Jina naitwa Ado Shaibu Ado. Nafasi yangu ndani ya chama cha ACT Wazalendo ni katibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi. Kwa nafasi yangu nafanya kazi na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari, lakini Icon TV mimi ninaipa heshima ya kipekee sana na ninaitabiria makubwa kwa sababu wanafanya kazi yao kwa uweledi, wamefungua milango kwa wadau mbalimbali, na sisi watu wa vyama vya siasa wote tunajisikia kwamba Icon ni nyumbani kwetu, hawatubagui na wanazingatia misingi. Na ndiyo maana nilipopewa habari kwamba tarehe 22 Disemba watakuwa wanaadhimisha miaka miwili tangu walipoasisiwa, nikasema lazima nitakwenda, na nimewashawishi wenzangu katika chama, mimi na jopo langu wote tutakwenda katika miaka miwili ya Icon TV.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru nami kwa kupata nafasi ili niweze kuchangia mswada huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niungane na wale wanaosema kwamba kambi ya upinzani bungeni hatupingani na hoja ya kwamba kufanya mji wa Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Tatizo hapa Mheshimiwa Mwenyekiti ni taratibu ambazo tunazitumia. Ukisoma kwenye huu mswada, hata ule ujanja ujanja unaotumika kupitisha mswada huu utaelewa kabisa, hata kama umesoma ukaacha vyeti shuleni, utajua kabisa kwamba kuna njia ambazo zinatumika sio sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunajadili sheria ya kufanya iwe makao makuu, ambapo mimi masikitiko yangu ni kwamba kwa nini sheria hii haikuja kabla ya kuhamia hapa makao makuu? Mheshimiwa Rais alitoa tamko kwamba tunahamia makao makuu na ameshafanya utekelezaji. Watu wote wamehamia hapa. Na tamko amelitamka Mheshimiwa Rais na akatekeleza. Leo Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ameleta tupitishe sheria. Sasa mimi nataka nitoe masikitiko yangu kwamba kwa nini sasa sheria hii haikuja kabla ya kuhamia hapa makao makuu. Ukweli ni kwamba Mwalimu Nyerere alitamka hapa patakuwa ni makao makuu ya nchi. Lakini kuna maswali tujiulize, kwa nini Mwalimu Nyerere hakuhamia? Hakuhamia kwa sababu alikuwa hajaleta mswada bungeni wa kutunga sheria ya makao makuu. Leo Rais wa awamu ya tano ametamka na kuhamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi vitu hatungemweleza nani? Mnaona ni namna gani serikali ya awamu ya tano mnavyokosea. Mtu hata kama hutaki kuzungumza, unazungumza. Kuna vitu ambavyo viko tofauti sana. Leo kuna wabunge walijaribu kuzungumzia kuhusu swala la taratibu za kufanya kuwa jiji. Lakini kuna watu mliwapinga mkasema hapa tunachojadili sio sheria ya jiji, bali tunajadili kupitisha sheria ya kufanya iwe makao makuu ya nchi. Sasa najiuliza, unawezaje kujadili swala la kupitisha makao makuu ya mji ya nchi ukashindwa kujadili umuhimu wa manispaa wa jiji, mji kuwa jiji? Unashindwaje? Kwa sababu hivi vitu viko wazi. Mimi naungana na Mheshimiwa Halima Mdee, bosi wangu, aliyezungumza kwamba ukisoma kwa mujibu wa sheria namba 8 ya mwaka 2007 kifungu cha 5 kwamba bunge ndio lenye mamlaka la kupitisha kuangalia hadhi ya namna ya jiji, ndio lenye mamlaka kwa kujiridhisha kwa mambo matatu: kuangalia idadi ya watu, 500,000. Lakini pia kuangalia mapato angalau yao yamefikia 95%. Lakini pia kuangalia miundombinu yenyewe. Leo sisi tunatangaza kuhamia makao makuu ya nchi ili hali miundombinu bado sio. Barabara kuu ni moja tu, hiyo ndio inayosomeka. Lakini mbwembwe nyingi tunazungumza kuhamia makao makuu, kufanyeje? Jamani, kwani ukienda pale airport si kila siku tunasafiri jamani? Tunakwenda kwenye nchi zingine, hata ukienda hapo China wenzetu wamepanga miji. Sisi tukitaka kupanga mji tunabomolea watu. Serikali inashindwa nini kutenga maeneo mazuri, alafu ikaanzisha miundombinu mizuri, kupanga miji mizuri, na baadaye tunakuja kutangaza jiji mahala hapa. Sisi tunatangaza jiji alafu tunawaambia wananchi waondoke, tunawabomolea. Hii mwenyekiti sio sawa jamani. Tunalazimisha kitu ambacho bado hakijawa vizuri. Lakini tukigusa sijui maslahi ya watumishi na nini na nini, taarifa zinaanza. Taarifa zinaanza. Kwa nini hatutaki kuona ukweli kwamba tumekosea? Leo tunapitisha hii sheria alafu tafasiri yake ni nini? Ni kwamba mtasema bunge limetunga sheria ya kuhamia makao makuu au rais ndio ametunga sheria ya kuhamia makao makuu? Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kujiuliza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi vitu pamoja na kwamba wengine hatujui sheria, hivi vitu viko wazi. Tumeona utaratibu wa majiji, tumeona utaratibu wa makao makuu upo wazi. Hii ni nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Sawa, labda kama mmeamua kuwafuta wagogo watani zangu, kuwasuza, maana kipindi kile Obama anakuja hapa mliwasomba kutoka Dar es Salaam mkawaleta hapa. Sasa yawezekana mmeamua kuwafurahisha ili kuondoa ile dhambi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.